Hizi nilikuwa napata bahati ya kwenda mazoezini, naona mazoezi ambayo unaona kabisa timu inahitaji kitu cha aina gani. Kwa hiyo hata wachezaji wenyewe walikuwa wanasema kwamba nyie, sisi hapa, wewe Pass Milioni na wenzako waambie kwamba sisi klabu bingwa tukwenda kwa kubahatisha, tutawaonyesha wale ambao wale wachambuzi wale kanyela mumo ambao wanawapakiki kana kwamba waonekane wana timu moja kubwa sana, wana wachezaji wenye uwezo, itajizilisha tui na maziwa kipi maziwa kipi tui. Tukutane Lupaso Jumapili tarehe 16. Mimi nikawa nafanya kama masiala masiala. Leo imejidhihirisha, imeonekana wachezaji wangu leo wamecheza mpira mkubwa mno. Kocha ameonekana, kocha mpira ni nani? Imeonekana Robertino Oliveira pamoja na Juma Mgunda, Guardiola Mnene wamejionyesha kwamba wao kweli ni makocha mpira.
Sasa wale wengine makocha nini Simba Ulaya?
Yule mwingine ni mwalimu tu wa madrasa, profesa madrasa yule mwingine. Kwa hiyo yeye na mpira ni vitu vitu tofauti, na ndio maana amekutana na kocha mpira, kocha kutoka Brazil. Leo umeona walikuwa wanasema pamoja na jamaa yetu mmoja, rafiki yetu kipenzi, kwamba watatukanda. Sasa sisi na wao nani kakandwa? Kuna kiongozi wao mmoja wa zamani ashafikia hatua ya kusema kwamba Simba tuna wachezaji wazee. Sasa imejizilisha kwamba sisi na yeye nani mzee. Kwa hiyo yote kwa yote, kwanza nimefarijika, nimeenjoy kama hivi unavyoona, tumepiga pila sapeda. Pila sapeda, safisha pendezesha Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Kesho mpaka kuelekea sikukuu ya Idi hakuna kiruirui cha kijani cha njano. Sapeda safisha pendezesha Dar es Salaam. Amos Makalla analielewa na analifahamu. Nafikiri kuanzia kesho na kuendelea mpaka Idi mosi Dar es Salaam itakuwa safi, kutakuwa hakuna rangi yote ya ngogwe wala kijani na njano. Kwa hiyo nina imani kwa kweli, nimefarijika, nimefurahi. Leo mpira kama ulivyoona, mimi mzee wa mipasi milioni nikiwa kama balozi wa Grand Care, leo tumepiga pasi milioni 250, ball position milioni 10 kwa 7. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi. Kwa hiyo nimeenjoy, wachezaji wangu leo wamepiga mpira mkubwa sana. Nimefurahi, nimeenjoy, nimefurahi kama unavyoona. Nimefurahi sana. Dogo dogo nilikuwa namuona yule kocha wa timu ya taifa, kocha wa timu ya taifa analazimisha eti kesho yule mdogo aanze aende timu ya taifa wakati timu ya taifa bado haijaitwa. Atulie, tuachie kwanza mchezaji wetu. Tuna hamu naye, ana uwezo wa kuja kuendelea kuchezea Simba mpaka miaka 30 ijayo. Nimeulizia umri wake kwa kupitia Alhaji Master Plan Tuageni, kasema ana umri wa miaka 15. Kwa kweli nimefurahi, nimeenjoy. Leo umeona alikuwa anadaka mpaka kivuli cha Mayele pamoja na Musonda, yule ndio kipa wa Tanzania tunamtegemea.
Kwa Manula tunamsahau.
Hapana. Manula ni Tanzania 1 ndio kipa wetu. Yule dogo ukija kuangalia mambo yake mengi, mafunzo anapata kwa Aishi Manula. Kwa hiyo yule dogo na uhakika ndo baadaye ndo atakuja kuwa hapo Aishi Manula shastaafu, atakuja kuwa ndio Tanzania 1 hapo baadaye. Kwa hiyo Aishi Manula kama Aishi Manula ni kipa mzuri. Na kipa wote ukiwa Simba Sports lazima uwe mzuri. Mchezaji wote ukiwa Simba Sports lazima uwe mzuri. Ukiwa kama shabiki wa Simba lazima uwe mzuri. Mwanachama wa Simba lazima uwe mzuri. Kiongozi wa Simba lazima uwe mzuri. Ndio Simba Sports kakangu, haina mambo ya rangi ya ngogwe.
Baleke hajafunga, Mayele hajafunga.
Ndo slogan hii ambayo mwalimu Baleke kama Baleke, mwalimu wetu alikwenda pale kwa mfumo ambao stahiki, kwamba target yake ni kupata alama tatu na kupiga mpira mkubwa sana, mpira mzito. Wale mara nyingi ukija kuangalia Baleke anafunga anavyotaka yeye, anafunga anavyoamua yeye. Leo Baleke aliamua tu kwamba yeye anachezea mpira na angalia wale ni watoto wadogo, watoto wadogo sana. Hivyo Baleke angesema wafunge wale, leo si wangetoka hapa shanza kulivunja gari lao mimawe lile. Baleke kama Baleke ni mchezaji mzuri, kwa hiyo usiwe na pressure. Mayele kama Mayele, nilimwambia mimi Mayele nilipata bahati ya kumuona. Mayele wewe utokuwa na uwezo wa kutufunga Simba Sports kwenye mechi za ligi, na leo imedhihirisha. Yule anatufunga kwenye mechi za kawaida na ukuta pale kama hujatulia sawa sawa. Leo watu wameamua kufanya kazi. Leo wanaume walikuwa kazini, walikuwa kazini, walikuwa kazini. Master tackling Paulo Nonga Banka, ukija ukiangalia OCD Joshua Onyango nafikiri umeona. Yani leo tumeenjoy, tumefurahi wana Simba. Tunaenjoy na leo Putin Yero Masai kama kupumzika nyumbani alikuwa anaangalia tu game inavyocheza na nini. Kwa hiyo wana Simba leo tumefurahi kama nilivyokuambia leo naenda kulala kituo cha polisi kwa ajili ya usalama wa mali zangu, na leo sili, kesho sili, nakula siku ya Idi ndo nitakula chakula kaka.
Kwa ile Sepeda kesho hakuna kiruirui cha njano wala cha kijani.
Hakuna rangi ya kijani wala ukiona mtu amevaa rangi ya kijani na njano atakuwa na matatizo, atakuwa na matatizo, yani akili yake itakuwa dishi kidogo au channel kidogo zimeyumba yumba. Kwa hichi tulichowafanyia leo, kwa hichi tulichowafanyia leo, kama wao wanasema ubingwa wamechukua, wamefunga nani? Wao wamefunga na wao kwa wao, na mimi mechi nyingi sikuwa tunaona. Kipa Pizani anatoa assist, Beki anatoa sisi, mara beki ajifunge mwenyewe, mara fly. Sisi ndo Simba Blaza. Kafu kutupa ile nafasi kule juu hawakubahatisha. Hata FIFA kutupa nafasi kule juu hawakubahatisha. Salimu Abdalla tuegeni kuitwa na FIFA kwenye mkutano mmoja, semina moja kubwa ile, hawakubahatisha. Sisi ndo Simba Blaza. Na enjoy, tunapita kama tukilinga namna hii. Hatuna pressure wala nini. Kila ukimwangalia mwana Simba hapa ana enjoy, ana fly.
Kwa ubingwa bado Simba Ulaya.
Sisi target yetu sio kwamba tuombe ubingwa. Sisi hiyo mara nyingi sisi target yetu ni kuwaonyesha watu kwamba Simba sisi tuko nafasi gani.
Si alama 5 zimebaki hapo. Mechi 4.
Ndio maana sasa hivi hii dozi watano wamevamia sio yao.
Do.
Hii dozi ya Wydad. Na hii dozi ya Wydad na hapa imefunguliwa kidogo hii booster.
Hizi mbili.
Kama tungefunguliwa ule muziki sawa sawa, wale walikuwa wanadhalilika. Na washukuru sana mazingira ya mvua, Simba Sports hatujazoea kucheza mpira kwenye mvua. Wenzetu kwa vile mazingira wanakaa kama bondeni, wamezoea mazingira ya mvua. Ndio ile kidogo umeona kilichowasaidia wazee wa viruirui kakangu.
Simba Ulaya mimi nikushukuru.
Yote kwa yote naendelea kumshukuru Mungu nikiwa kama balozi wa Granti. Tusidharau bajaji, ndege atufikishe nyumbani kakaangu.
Au sio Simba nyatiwe sio?
Haleluya.
Kidogo kama kawaida na yeye kawa imezilika usemaji wangu kwamba Simba Ulaya, Simba Nyatiwi na Simba sio kuku. Kwisha habari yao. Walisema wanatukanda, wamejikanda wenyewe. Wamesema Simba tuna wazee, wazee wa. Sisi ndo Simba Blaza. Mtoto mdogo ule pale hata balea na leo kaka golini kakaangu. Hatari, hatari.